Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Waziri Mkuu wa taifa la Hungary au Hungaria, Viktor Orban, anasema nchi za magharibi zimekosa fursa ya kuhitimisha makubaliano ya amani kuhusu Ukraine, wakati ambapo hata Urusi ilipendezwa nayo. Anasema
The Europeans failed to localize the conflict in Ukraine, which on the contract expanded further and missed the right moment to quickly conclude a peace agreement when even the Russians were interested in it.
Wazungu walishindwa kuweka mzozo huo huko Ukraine ambao kinyume chake ulipanuka zaidi, na wakakosa wakati muafaka kuhitimisha haraka makubaliano ya amani wakati hata Warusi walikuwa na hamu nayo. Ameelezea matumaini kuwa makubaliano ya amani yatafikiwa mapema au baadaye kwa ushiriki wa Marekani. Hata hivyo, katika hali hii kutakuwa na hatari kwa Umoja wa Ulaya kwamba maoni yake hayatazingatiwa tena katika mazungumzo kuhusu Ukraine, Orban alisema. Vile vile turejee tena kwa kansela wa Ujerumani Olaf Scholz. Kansela huyo amethibitisha tena kukataa kwake kutuma makombora ya Taurus kwa Ukraine, kwani alikataza uwasilishaji kama huo, akisema kwamba utahitaji uwepo wa wanajeshi wa Ujerumani. Akiwa katika safari ya kuelekea mji wa Sindelfingen kusini magharibi mwa Ujerumani, mkuu wa serikali ya Ujerumani alipuuzilia mbali mjadala huo kuwa wa ajabu, kulingana na shirika la habari la DPA. Anasema,
A very long-range weapons system cannot be supplied without thinking how it can be controlled. And if we want the control, and if we want the control, and if that is possible only with the participation of the German military, these deliveries are totally ruled out.
Mfumo wa silaha za masafa marefu hauwezi kutolewa bila kufikiria jinsi unavyoweza kudhibitiwa, na kama unataka udhibiti, na kama hilo litawezekana tu kwa ushiriki wa jeshi la Ujerumani, hizi zimekataliwa kabisa, Scholz alisisitiza.
I made it very clear. I am the chancellor, so this is valid.
Niliweka wazi kabisa, mimi ndiye kansela, kwa hivyo hii ni halali. Hata hivyo, kansela wa Ujerumani hakuzungumzia rekodi iliyovuja ya mazungumzo ya hivi majuzi kati ya viongozi wanne wa ngazi ya juu wa Ujerumani ambao walijadili chaguzi za kufanya shambulio kwenye daraja la Crimea kwa kutumia makombora ya Taurus. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Ukraine iko tayari kuendelea na usafirishaji wa gesi kutoka Urusi kupitia eneo lake baada ya 2024 ikiwa kuna ombi kutoka kwa nchi za Ulaya. Waziri Mkuu wa Ukraine Denis Shmyhal anatangaza. Anasema ikiwa nchi za Ulaya zitafanya kama muungano au ikiwa mmojawapo wa shirika wa Ulaya anafanya kama nchi ya kupitisha gesi yao, basi tuko tayari kutoa huduma kama hiyo kama tulivyofanya hadi sasa. Hapa mpango uko upande wa AU. Shmyhal aliongeza kuwa Kiev yenyewe haitajadili hili na Moscow, lakini iko tayari kuzungumza na nchi za Ulaya. Njia ya usafiri kupitia Ukraine inasalia kuwa njia pekee ya usambazaji wa gesi ya Urusi kwa nchi za Ulaya Magharibi na Kati baada ya uharibifu kwenye Nord Stream. Vile vile, nchi za Magharibi hazitaweza kuishinda Urusi nchini Ukraine, lakini Urusi pia haitaweza kushinda huko. Kwa hivyo ni muhimu kuanza mazungumzo ya amani haraka iwezekanavyo, Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban anasema.
It is absolutely evident now that the West will not win this war against Russia.
Ni dhahiri kabisa sasa kwamba nchi za Magharibi hazitashinda vita hivi dhidi ya Urusi.
There is only one solution. Peace talks must begin soon or later.
Kuna suluhu moja tu, mazungumzo ya amani lazima yaanze mapema au baadaye, alisema na kuongeza kuwa mapema hii itatokea ndivyo itakavyokuwa bora kwa wote. Wakati hayo yakiendelea, rais wa Urusi Vladimir Putin anafahamu kikamilifu mafanikio ya hivi karibuni ya jeshi la Urusi katika eneo maalum la operesheni ya kijeshi. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anawaambia waandishi wa habari.
Anasema the president is getting live updates about developments on the front line, and certainly the military regularly updates him about major success of Russian force, and the president has all information.
Rais anapata sasisho za moja kwa moja kuhusu maendeleo kwenye mstari wa mbele, na kwa hakika jeshi humpa taarifa mara kwa mara kuhusu mafanikio makubwa ya majeshi ya Urusi, na rais ana taarifa zote. Kumbuka tangi la Abrams liliripotiwa kupigwa karibu na sekta ya Avdiivka ya mstari wa ushiriki na utumiaji wa ndege zisizo na rubani za UPYR-FPV siku ya Jumapili, wakati tanki la kwanza kama hilo liliharibiwa na kamanda wa kitengo cha droni na ishara ya simu Rassvet Don kwa kutumia droni ya Piranha FPV mnamo Februari 26. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa nikupeleke kwenye eneo huko karibu na kinu cha nyuklia Zaporizhzhia.
Wakala wa vita vya kemikali aliyepatikana wakati wa kuzuia shambulio la kigaidi kwenye mkoa wa Zaporizhia amegeuka kuwa karibu na eneo la NATO na silaha ya siri ya NATO. Mkuu wa vikosi vya ulinzi wa mionzi, kemikali na biolojia ya Urusi, Luteni Jenerali Igor Kirillov anasema kwenye kituo cha television cha Russia 24. Ripoti ya TV ilionyesha maabara ya Urusi iliyoidhinishwa na shirika la kuzuia silaha za kemikali. Anasema kilichogunduliwa sasa ni dutu iliyo karibu na BZ. Dutu hiyo iliyoorodheshwa yenye sumu. Baadhi ya vitangulizi ambavyo hutumika katika utengenezaji wake vilikamatwa pia. Sumu hii iliundwa huko Edgewood Arsenal nchini Marekani. Vile vile tukisalia katika uwanja wa kivita yako ambayo inaendelea kushika kasi huko, na mojawapo ni pamoja na wanajeshi wa Ukraine ambao walifyatua risasi takriban 80 katika mkoa wa Belgorod wa Urusi unaopakana na Ukraine, na vile vile kushambulia kwa ndege 4 zisizo na rubani katika siku iliyopita, ambapo licha ya shambulio hilo kufanyika hakuna majeruhi yoyote aliyeripotiwa. Gavana wa mkoa Vyacheslav Gladkov anasema kupitia Telegram. Anasema katika wilaya ya mijini ya Graivoronsky duru 20 ziliweza kufanyika nje kidogo ya kijiji cha Zarench Votroy na duru 4 za na mashambulizi mengine dhidi ya viunga vya kijiji cha Bezmeno. Hakuna majeruhi au uharibifu. Vituo vya vita vya kielektronic vilileta drone 3 za kamikaze chini hadi chini nje kidogo ya kijiji cha Sovkhozni. Ndege zisizo na rubani zililipuka zilipokuwa zikigusa ardhi bila madhara yoyote. Kwingineko, ndege isiyo na rubani ya FPV ambayo ni mwonekano wa kwanza inaweza kulemaza tanki la Abrams lililotengenezwa Marekani kwa kugonga nyuma yake moja kwa moja. Kamanda wa timu ya Urusi ya UAV yenye ishara ya Sim Roosevelt anasema Jumatatu. Kumbuka haya ni matokeo ambayo taifa hilo la Urusi linaendelea kuyapata mara baada ya baadhi ya silaha kuonekana kuwa zidi kiakili. Kwa hiyo wakarudi maabara na kujaribu kuweza kubuni mbinu nyingine. Vile vile kifaa kimoja zaidi cha vilipuzi kimepatikana kwenye eneo la mlipuko wa daraja la reli. Mbunge wa jimbo la Urusi Duma, baraza la chini la bunge, anasema kulingana na mbunge huyo hakuna uharibifu mkubwa uliofanyika katika miundombinu hiyo. Tukisalia hapo hapo katika uwanja wa kivita kwingineko ni kwamba ukosefu wa wanajeshi wa jeshi la Ukraine huku kukiwa na matatizo ya uhamasishaji na uhaba wa makombora itakuwa janga kwa mamlaka ya sasa ya nchi hiyo. Mshauri wa Wizara ya Ulinzi kuhusu masuala ya usimamizi Alexei Bezhevets ameonya. Vladislav Greziev, mwanzilishi mwenza wa kampuni ya kuajiri ya Lobby X, amenukuliwa na gazeti la kila siku akisema kwamba wakati maombi yameongezeka kwa nafasi zisizo na hatari katika jeshi, changamoto ni kujaza nafasi za mapigano. Sasa twende kwa rais wa zamani wa taifa la Urusi Dmitry Medvedev, ambaye pia ni naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi. Anasema Ukraine hakika ni Urusi, bila kujali wanasiasa wa Ukraine wanasema nini. Mmoja wa viongozi wa zamani wa Ukraine alisema mara moja kwamba Ukraine haikuwa Urusi. Dhana hii lazima itoweke milele. Ukraine hakika ni Urusi, alisema kwenye hotuba kwenye mbio za marathon. Medvedev alibainisha kuwa haipaswi kuwa na majaribio zaidi ya kupuuza maoni ya umma ya Kirusi. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.